Mimi naitwa Kim Solaga, Dume la Shupaza kwa swaga zaidi. Unaweza ukanifollow Instagram kama Dume la Shupaza. Na hii hapa ni Face to Face kutoka hapa hapa Pwelezatv, ulipo tupo. Hii ni straight up kutoka kwa bondia Kibangu, Ubungo ndani ndani huku mtaani, kwa sababu siku zote tunaamini kabisa vipaji halisi, vipaji vya ukweli kabisa vinapatikana mtaani. Hawa hapa jamaa ambao niko nao kama unavyowaona ni wasanii kuanzia muonekano, lakini pia zile zana ambazo wamezishika, tunazungumzia gitaa. Sawa, eh? Maneno yawe machache, vingi viwe vitendo, kwa sababu jamaa wanafanya music na wana kifaa hapa, watuoneshe yaliyomo yamo, alafu baadaye tuendelea kupiga story nyingi sana kuhusiana na hawa jamaa.
Na umwendo unafanya kusudi na ulivoshona, kati unakwenda ka unarudi wakata kona, rudi ulivonona.
Baba baba, hatari hatari hatari.
Ambasa nami au wazee wa kununua mwaga noti sana, oh, Anita macho kama unanita, saa sita shepu vela sita, Anita macho kama unanita, saa sita shepu vela eh.
Hawa hapa ni WATAMU MUSIC, watajitambulisha majina yao, alafu baadaye watatuambia kwa nini wamejiita WATAMU MUSIC. Tuanze hapa brother, mambo vipi?
Safi brother. Mimi jina langu mimi kama mimi naitwa Juleza. Ya, lakini jina la kikundi chetu kwa sababu sisi tuko kama bendi tuko wawili, tunajiita WATAMU MUSIC.
Ya, mimi kwa jina naitwa Alpha Tony, ndio jina ninalotumia kibinafsi, lakini kwa jina la bendi kabisa kama alivyosema mshikaji tunaitwa WATAMU MUSIC.
Kwa nini jamaa wameitwa WATAMU MUSIC na si jina lingine?
Tumejiita WATAMU MUSIC kwa sababu unajua sisi tunapenda mziki sana.
Kuna sisi tumejiita WATAMU MUSIC kwa sababu tunakuja na vitu vitamu zaidi.
Ili mtu yote ambaye anataka kuwa naye mtamu kama music kama sisi apende mziki wetu, apende mziki. Yaani mtu yote ambao anapenda mziki, yani kwa kweli anaweza akajiita hata naye Mtamu Music. Sisi tumejiita Mtamu Music kwa sababu tunapenda sana mziki.
Kutoka kwa bondia huku chimbo huku mtaani kabisa, yani uswahilini kweli kweli. Sasa kitu kimoja tu ambacho sisi tunataka yule ambaye anatazama sasa hivi aweze kuamini. Mnafanya music, muziki ni mpana. Kuna taarab, kuna bongo flava, kuna R&B, kuna hip hop. Na aina gani ya muziki ambao nyinyi mnafanya?
Sisi tunafanya mziki wa Zuku Bongo Flava.
Zuku Bongo Flava, yani mnachanganya sio?
Ya, manake ndio hivyo, tunachanganya mziki, naimba Zuku, naimba R&B, ni mziki wetu ndio hivyo. Yaani sisi tunaimba wote, lakini kwa sababu mimi napenda sana kupiga gitaa na mwenzangu anapenda, lakini mimi kidogo naweza kupiga gitaa, ndio maana nimeweza kumpigia akaimba. Lakini unajua katika sehemu ambapo unajifunza kitu lazima ukijue. Unajua kuimba na kupiga ni kuna ugumu wake, unajua. Kwa hiyo na mimi hapa nilipofikia naweza nikajipigia na kuimba safi, yani mdogo mdogo na naenda hivyo hivyo.
Sasa tuzungumzie safari yenu ya muziki nyinyi kama vijana.
Ya, nafikiri mziki tunaofanya ni mziki tunaofanya kwa sasa hivi yani tumejitegemea sisi kama sisi na tunajipa imani kwamba Mwenyezi Mungu atapojalia hapo mbeleni tutakuwa chini ya management, ila bado hatujawa chini ya management. Ya, kwa hiyo tunafanya mziki sasa hivi tunajichangiza sisi wawili vijana kama vijana, kile kidogo tunachokipata kile kinatusaidia, tunajisogeza katika mahala pengine. Kwa na sisi tungeomba support yao. Support ipo katika design nyingi, unaweza kaa utatusaidia kwa kitu kingine, lakini ukatusaidia kwa ushauri au ukatusaidia katika njia nyingine unayojua wewe. Kwa hiyo support ndio jambo la msingi kabisa. Support ni kitu ambacho kinawasaidia watu wengi kutoka walipokuwa na kufika katika mahala pengine. Na hata kama kuna mtu ametutazama, ameridhia na sisi akaamua kwamba anaweza akatumanage.
Sasa kwa mfano imetokea kushoto kuna WCB ya Diamond, Kings Music ya Alikiba, wataenda wapi?
Kwa mimi kama mimi hapo nitaanzia tu ile neno ambalo limeanzia kwamba kama ni watu wawili Wasafi na Alikiba, yani wa kwanza tu kuja ndo nitaendelea kwenda kule kule. Yani kama Wasafi ukianzia kwamba hivyo utaenda Wasafi au kwa Akiba, basi nitaenda Wasafi.
Kwa niaba ya kundi wewe.
Yaani mimi kibinafsi ni kwamba au watu wawili hatuna kinyongo nao kwa sababu ni mablaza katika game. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaweza akatangulia kuja kutuomba kwamba tuwe katika chini ya management yake, sisi tupo tayari. Haijalishi nani yani.
Mnafanya hasu zenu mkiwa wawili, lakini kumekuwa na kasumba kwamba baada ya muda fulani mkishapata pata majina kidogo, kila mtu anajiona kwamba anaweza kusimama peke yake. Mnaizungumzia?
Kwa kweli kwa sisi Mimi sidhani kama kweli kuna mtu anaweza akaja akatufanya sisi tuachane. Tunapendana kawaida kwa kweli, yani tunaishi tunapendana sana na tunapenda tufike mbali, yani hatupendi kitu chochote kije kitokee tena mbele yetu kitufanye kila mtu ajitenge kama wengine magrupu mengine kama ya moto walivyotengana. Kwa kweli sisi hatuwazi hivyo na hatupendi ije itokee vile. Yani sisi tunapenda tu yetu, yani hivi hivi kama tulivyo.
Okay. Hivi karibuni wadau wenu au ile fan base ambayo mnaitengeneza itaiona, inaitwaje, mliifanya wapi, inahusu nini, na kama kuna vingine vya kuongezea kuhusiana na hiyo kazi.
Yeah, mimi kazi sisi ambao tumefanya kwa kweli tumefanya kwa mwanangu mmoja anaitwa Mafia aliyefanya nyimbo ya Kibenteni ya Beka, amegonga beat yeye, amefanya sauti yeye, lakini sema kwa sababu tu aliyefanya mixing Smizer. Lakini sisi kama sisi, unaona katika mziki sisi ambao tulivyojipangia sisi kama sisi, yani tutafurahi sana kama tutapata mtu wa kutuongoza. Tunawaombeni sana mashabiki tu, tunawaomba mashabiki ambao wanaweza, ambao wanatazama kipindi hiki hapa.
YouTube mnapatikana kwa jina gani?
Ya YouTube tunapatikana kwa WATAMU MUSIC. Ya WATAMU MUSIC Galatoni, nyimbo yetu inaitwa Galatoni. Kwa hiyo ukiandika WATAMU MUSIC Galatoni unaipata nyimbo yetu mpya kabisa.
Instagram?
Insta tunatumia WATAMU MUSIC kama kawaida. Naomba tu mashabiki watu follow kwa jina letu tunatumia WATAMU MUSIC. Akiandika tu WATAMU MUSIC anaweza kapata akaunti yetu, anatufollow, inakuwa ni vizuri sana. Atapata vitu vingi sana vizuri kutoka kwetu, kwa sababu sasa hivi tunafanya kazi. Yaani sasa hivi haya tunafanya kazi blaza.
Okay. Okay. Nafanya Bongo Flava na Zuku. Pia kupitia hiyo channel yao ya YouTube unaweza ukapakua video yao mpya inaitwa Galaton. Of course ni ngoma fulani nzuri sana. Na sisi bwana tunaitwa Pweleza TV. Unaweza ukatufollow Instagram kama Pweleza TV underscore TZ, lakini pia YouTube tunatumia Pweleza TV. Niwape nafasi kila mtu hapa aseme neno moja tu kwa niaba ya wale wanaowatazama sasa hivi, ukiwemo wewe ambao unaangalia Pweleza TV sasa hivi.
Kwa mimi nawaomba tu wasichoke kunisupport, yaani waendelee kutusupport ili na sisi tuweze kufika mbali kama wasanii wakubwa walivyofikia sasa hivi. Na sisi tunaomba tu sana support ya watu, mashabiki, tunahitaji sana marafiki watusupport tufike mbali. Hayo tu.
Yaani kuongelea kuhusu mashabiki au kwa watu wanaonitazama kwa sasa hivi, kuona sisi tungeomba support yao. Support ipo katika design nyingi, unaweza kaa utatusaidia kwa kitu kingine, lakini ukatusaidia kwa ushauri au ukatusaidia katika njia nyingine unayojua wewe. Kwa hiyo support ndio jambo la msingi kabisa. Na hata kama kuna mtu ametutazama, ameridhia na sisi akaamua kwamba anaweza akatumanage sisi, tupo tayari, mlango upo wazi kabisa. Tunamuita karibu kabisa aje atusaidie ili tuweze kufika katika hatua nyingine.
Na time imekata. Mimi naitwa Kim Solaga, Dume la Shupaza kwa swaga zaidi. Unaweza ukanifollow Instagram kama Dume la Shupaza. Bwana, imetosha.
Mwenzako I feel so good pindi nikikuona, au mwendo nafanya kusudi na ulivyoshona, wakati unakwenda kauna rudi wakata kona, nyuma kakatuni sama sudi ulivyonona,